Haya mtazamaji, karibu sana kwenye episode ya pili ya tamthilia Stolen Love. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.
一时间
Burudani endelee mtazamaji, tumekwisha imaliza episode ya kwanza.
动了心弦，
Yaani ndio kwanza mambo yameanza. Kwa hiyo basi endelea kunifuatilia taratibu.
再见。
Basi mtazamaji, tamthilia hii ikiwa inaitwa Stolen Love. Neno Stolen Love ni neno la Kiingereza ambalo linaweza kuwa na maana nyingi tu. Unaweza kusema mapenzi ya mchepuko, unaweza kusema mapenzi yaliyopatikana kwa hila ama usaliti, unaweza kusema ni mahusiano ya siri ambayo labda pengine hayakubaliki kisheria au kijamii. Lakini kuna ile tafsiri ya moja kwa moja kama vile mapenzi ya wizi, ama unaweza kusema mapenzi ya kificho, ama unaweza kuitafsiri kwamba ni mapenzi ya utata, ama pia unaweza kutafsiri kwamba ni mapenzi ya vikwazo. Basi hayo yote yanaweza kumaanisha stolen love. Kwa hivyo karibu sana, tuendelee na episode ya pili. Nitahakikisha na itafsiri vile ambavyo inatakiwa uweze kuelewa. Karibu sana kwa mara nyingine tena, hakikisha una subscribe, bonyeza kengele, burudani ipate kuendelea. Sasa kule nje yule mume wa yule mwanadada akawa amekuja. Huyu jamaa aliyekuja anaitwa Yanyu, mwanajeshi mwamba mwenyewe Chuyi mbabe. Kashamaliza kazi akatoka na kibebi chake. Hebu imagine wewe ndo unaona mke wako yuko na jamaa pale. Jamaa akaanza kumuita mke wake Yushi. Mwanamke naye amelegea hapo alipo, amechoka, hawezi. Wewe unaijua shughuli ya mwanajeshi wewe? Wewe acha utani wewe. Yaani wewe acha wewe. Inabidi upate maji baridi. Basi binti ametolewa huko ndani. Alafu mchizi kashamaliza kazi. Akampita mume wake hapo nje hivyo hivyo. Yaani jamaa hata hana cha kufanya. Sasa ukiangalia yule jamaa ni jenerali mkuu wa jeshi. Analindwa na majeshi yake. Wewe utafanya nini? Sasa cheki huyu jamaa jinsi ambavyo amepinda. Huyu binti Yunshi ameolewa katika hii familia inaitwa Zhu family. Kwa hiyo alivyomaliza kazi akamrudisha hadi kwenye ile familia ambayo huyu binti kaolewa. Alafu akasepa akamwacha hapo nje. Basi mama mkwe Kigagula ambaye anaitwa Lady Zhu akatoka hapo akiwa na mkwe wake ambaye anaitwa Lady Lin, Kigagula mwingine. Angalia walivyoshikana. Amekasirika kinoma. Kwanza akaanza kumzabua makofi.
还不跪下！
Haya, piga magoti. Binti akaanguka chini kimagoti pale.
伤风
Huna haya mwanamke wewe.
周家百年清誉。
Unathubutu kuiharibu heshima ya familia yetu sisi, heshima tuliyoitengeneza kwa miaka.
母亲，
Basi anakuja mumewe sasa, anaitwa Yanyu, mtoto wa huyu mama.
母 亲都快问你了，你怎么？
Mama wewe unajua mama alikuwa na wasiwasi sana na wewe. Ulienda wapi? Jamaa akaja akamuinua mwanamke wake pale chini. Huyu jamaa ana moyo sana.
母亲，今日探访军营，
Mama nisamee, mimi ndo nilimpeleka Yunshi kambini kule, alienda kumpongeza
就不伺候母亲了。
Jenerali Chuyi kutokana na cheo alichopata.
我带她。
Hata hivyo hajisikii vizuri, ana kifua. Naomba nimpeleke ndani.
去请陈府医给。
Haya, muiteni Dr. Chen.
是。
Hakikishe pia anamwangalia Yanyu. Yaani mama mkwe hataki hata kujua kwamba binti ameambiwa ana homa. Anataka Dr. Chen aje, lakini amwangalie kwanza kijana wake. Sasa Lady Lin Kigagula mwenzi yuko hapo pembeni. Anamgandaga sana huyo mama. Utakuja kujua kwa nini. Wala usiwe na haraka. Sasa mtazamaji, siku hiyo kulikuwa ni siku ambayo ule usiku mvua ilinyesha sana. Lakini binti alikuwa amevaa shanga fulani. Sasa kutokana na fujo za mwanajeshi ile shanga ilikatika. Binti akiwa anawaza na tafakari kimoyomoyo, alikumbuka sana. Alikumbuka wakati jinsi ambavyo mchizi alikuwa ameikata shanga yake na jinsi alivyoichukua pale kitandani. Akajisemea moyoni moyoni. Akasema, mama, umemuona jamaa amerudi Mama, umeona alichofanya?
看到了吗？他一切都，
Lakini anaendelea vizuri mama.
可惜我不能跟他携手共，
Ingawa siwezi kuwa upande wake,
但我定会护他周全，
lakini nitamlinda.
让这世间
Nitafanya kile ambacho wengine hawawezi kufanya.
敢欺他、
Hawawezi kumdhalilisha, hawawezi kumcheka, hawawezi kumuumiza.
害他，祝他平步青云，
Nitamsaidia apate kufanikiwa. Haya, tazama mtazamaji.
世人仰望。
Anasema nitahakikisha kila mtu atamuheshimu.
Unashangazwa bibie huyu Yunshi bado anajisemea kimoyomoyo tu hapo, anatupa shanga yake ile. Akiwa anasema bado atamtetea Chuyi ili aheshimiwe, asichekwe, asidharaulike. Ni nini kilichojificha nyuma ya anachokiongea? Ukitaka kupata majibu endelea kusalia hapo. Kama Yunshi anavaa shanga, wewe mwanamke unayetazama hii, kama huna shanga wewe unatuangusha sana. Hii ni episode ya pili, Stolen Love.
当年萧家被抄，是你我所为，
Yani ametuharibia kabisa heshima ya familia.
投奔肃王，
Sasa kwa sababu mwanangu, I mean, kwa sababu Chuyi anafanya kazi kwa Princess Su, nafikiri itabidi tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kunyoosha mambo yakae sawa.
逼 他兵戈相恶习的殿下，定然能治他大罪，
Wewe ni kiongozi wangu, naamini kwamba nafanya kazi na wewe na nakuheshimu sana.
一绝
Niruhusu basi kwa namna yoyote ile nifanye kinachotakiwa, tusije tukaje tukapata aibu.
少夫人宁愿受辱，
Unajua Yunshi amepitia aibu nyingi sana.
倒
Na yote hiyo ni kwa sababu alitaka kuiheshimisha familia.
严惩于他。
Basi nisamee, nitamnyoosha, nitamtia adabu. Basi yule mtu aliyevaa kibonzo usoni akamwambia wala hakuna haja ya kufanya yote hayo.
不如
Tuendelee kuwa naye kwa muda, pengine tunaweza tukamtumia baadaye, anaweza kuwa wa manufaa. Kisha anacheka kwa dharau. Sasa huyo aliyevaa basi mask hiyo ni nani, mtazamaji? Katika familia hii kuna watoto wa mfalme. Kuna mmoja anaitwa Prince Su na kuna mmoja ni Crown Prince. Basi kwa haraka haraka tuliyemuona ni Crown Prince, na yule Crown Prince ni mtu ambaye ana hila mbaya, kwa hiyo anashirikiana na Kigagula.
刘山将军。
Leo mapema asubuhi basi General Shao akawa amekuja katika mjengo, basi akiwa amekuja na msaidizi wake ambaye anaitwa Shuida. Basi alikaa kimya kidogo, alafu mwamba mwenyewe akatokea.
早该如此。
Sasa hebu nikuulize, nini ambacho kimekuleta hapa binamu yangu?
道理啊！
Wewe huna kwako?
诰命夫人，
Akamuita kwa cheo chake honorary lady yani bibie mheshimiwa.
我看
Akachagua the West Wing ambayo basi huko ndiko ambako yeye huyu mama analala.
着
Ndiko ambako yeye huyo mama analala. Akamwambia wewe subiri kidogo.
西厢院，
Unajua mimi huaga nalala huko, si ndio?
我小儿
Lakini pia unajua kwamba ni sehemu ambayo analala mtoto wangu wa mwisho.
定是比我离京之前更好了。
Anasema hiyo ndio nzuri kwa sababu watu wataniheshimu
怠慢亲眷。
na watu wataamini kwamba basi wewe umeamua kuniheshimisha mimi mgeni wako. Yaani huyu General Shao Chuyi akija mahali yeye anapotaka kulala ndo hapo hapo.
家都让人。
对了，
Hata kama ndo sehemu baba analalaga yeye atalala hapo na umwambii kitu.
表弟妹独守，
Akasema alafu wewe mara nyingi unakuaga uko mwenyewe, nataka nikupe kazi. Binti akaanza kujiumauma. Huyu anaitwa Lady Lin. Na yeye ni kigagula mmoja tu.
不如
Akapatiwa kile kijirembo kile.
不许叫
Akamwambia wewe tengeneza hii imeharibika kidogo.
任何瑕疵。
Hakikisha unaifanya inakaa sawa. Akamwambia sawa, unasikia? Ukifeli ujue kabisa upanga wangu haunaga huruma. Sasa kumbe wakati basi General Shao Chuyi amemkamata bibi Yunshi wakati ule, aliona jinsi ambavyo bibi alikuwa amejitoboa toboa kwa sindano kwa ile kazi ambayo alikuwa amepewa, ambayo basi ilitakiwa yeye huyu bibi hapa tunayemwona Lady Lin ndio alitakiwa apewe kazi kama hizo. Lakini hii ni kuonesha kwamba basi Kigagula Lady Zhu ameamua kumnyoosha bibi Yunshi kwa sababu hampendi.
动作都利索点儿，
Aise, wewe uko slow sana.
快点！表弟初入州府，
Kazi na karibu sana, nimeambiwa umeshafika. Kuna vitu nimekuletea hapa.
置办 了些。
Hivi vyote nimeandaa kwa ajili yako.
京中有传闻，说是昨日表哥和表嫂特意来军。
Kuna uvumi kwamba Yunshi alikuja kambini kunipongeza. Lakini mbona tuhuma hizi ni mpya kwangu? Mimi sikuzisikia. Mbona sijafahamu hilo?
表弟，
Binamwe, yaonesha wewe ni msaulifu sana.
京中还有一些传闻，
Lakini kuna uvumi pia kwamba
我与表嫂洞房花烛，
watu wanasema kwamba nilijilia raha na mkeo.
我倒是略知一二。
Ili kusema ukweli nalifahamu.
流言蜚语而已。
Basi kwa uoga kwelikweli Yanyu akasema nafikiri hilo ni swala la uvumi tu.
跟周府一样。
Ah, lakini mwalimu, yani unataka kuniambia unawezaje kuruhusu jambo kama hilo ikiwa basi unampenda mkeo? Umegundua kwamba yule ni mke wangu pia, sio?
对了，
Lakini hata na hivyo pia kakamata ile kamba yake.
此次
Sijui utahitaji mtoto mwingine
也许已经有了。
au labda pengine ashakuwa mjamzito.
你为和云儿吗？
We Shao Chuyi, unajikuta nani kwa mfano? Unataka kutusambaratisha sisi? Unataka tuachane?
你能回来，我很高兴，
Sasa nataka nikwambie, kwa sababu umerudi ukiwa hai,
因为活人是争不过死。
ungeweza kurudi pia ukiwa hauko hai.
了解云儿，
Unanielewa sijui ninachokwambia? Na mimi namjua mke wangu vizuri Yunshi.
嫁给我，
Si kwamba siku zote atakuwa akikuchekea kama unavyofikiria.
只不过是过去的美。
Miaka yote ambao hukuwepo, mimi na yeye tumeishi kwa furaha.
对的，
Nimekuwa nikimtunza, nikifanya naye ninachotaka. Sasa nataka nikwambie umerudi sasa hivi, bado hujajionea mazuri. Utajionea nyota nyota nyingi tu. Halafu akaondoka tena. Sasa amesimama pale akasema, yote miaka 7 ambayo wewe hukuwepo, mimi na yeye tumekuwa tukipendana sana. Na ndio maana unaona tumezaa mtoto.
只有你
Ni wewe tu peke yako ambaye bado hujaweza kumove on, bado hujaweza kumsahau huyo mwanamke.
还活在过去，
Sasa hizi ni tambo tu kati ya ndugu wawili. Yaani jamaa hapa huyo Chuyi ambaye ni general na kijana ambaye basi huyo ni mtoto wa shangazi yake. Unaona anavyotembea na askari wengi, ni mtoto wa shangazi. Yani ni mtoto, yani huyu jamaa anamuita cousin. Chuyi anamuita Yanyu cousin, anamuita binamu. Unaweza kuona jinsi ambavyo amekasirika kutokana na jinsi ambavyo binamu yake amemuongelesha kwa dharau. Haya basi mtazamaji, jamaa alikasirika mpaka akavunja vitu. Alipofika majira ya jioni akaanza kufanya mazoezi, analenga lenga shabaha.
将军，
Akaja sasa Shuida.
这种颜面，您做到如此程度，他还不打算放了少夫人。
Yaani pamoja na yote hayo yaliyotokea, bado hutaki kabisa kumwacha Yunshi.
少夫人。
Basi mwamba alikuwa yuko busy katika kufanya mazoezi pale, anafanya mazoezi yake. Ilikuwa ni majira ya jioni, kigiza giza hicho na kambala mwezi kwa mbali. Hii kitu ambayo inadondoka dondoka hapa wanaita cherry flowers. Ni aina fulani ya, kuna miti fulani huwa inadondosha maua mazuri sana huko China. Mara nyingi wa China wanapenda kuiotesha majumbani mwao.
嫂你
Maua yake huwa ni mazuri sana. Kila ifika jioni yanadondoka dondoka namna hii.
你洒扫，
Wewe mama, si amekwambia ufagie hapo.
故意审看的，
Acha kujifanya unatia huruma. Unajifanya mwema kumbe hamna lolote.
是我
Mwambia ndio nimeambiwa nifagie. Kwani kuna shida gani?
愿在此待至天
Mimi niko hapa hata kama nitakesha mpaka asubuhi, lakini naombea watu wote humo ndani wawe salama na haswa mtoto wangu Chao.
必有祠堂都不让你进，
Hivi unajua kama mama amekataa kabisa wewe usiingie kwenye nyumba ya ukoo?
你心中有愧。
Au unajisikia vibaya umekataliwa?
你大哥南下时生了彻儿，那这彻
Si unajua kwamba mwanao tuko naye sisi eh?
已嫁入周家半载有余，倒不知
Akasema miaka yote nilipokuja hapa sijajua shida ni nini, lakini naona kabisa ni kama katika familia hii kuna ubaguzi fulani.
事关周，明日你我去问问母亲。
Labda kwa nini usimwambie mama basi, ikiwa kama ananiona mimi sifai, aniambie tu.
哎呀，
Sasa unaona Lady Lin alivyokigagula, mwenzake alishafagia na kuanza kuzoa, yeye kamwaga tena.
公啊，
Hey jamani, nimechoka, unajua nilikuwa nafanya kazi ya kushona.
好大的胆子！
Kidogo ukampita mshale kidogo, sha! Binti kugeuka anainua mdomo. Ile kutazama hivi anamuona Simba. Huyo anamuitaga Simba Dangote. Grand General, anaitwa Shao Chuyi. Mwana hajamaliza akatoa mshale mwingine. Mwambia wewe unaleta kidomodomo eh?
是随便是。
Haustahili kumtukana wewe mwanamke, huyo ndo pisi yangu mimi. Jamaa akainua mshale mwingine tena akaanza kumlenga. Lady Lin yuko tu anatoa jicho. Ukampita tena mshale mwingine. Ai, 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 alitimua mbio. Tuondoke, tuondoke. Mbio unaambiwa. Wakatimua zao mbio. Walimwacha mtoto mzuri pale Yunchi. Akiwa anashangaa shangaa pale, ulimi hauna mfupa wakati mwingine eti. Hii kitu ilimkumbusha mbali sana General Shao Chuyi, wakati ambapo hawa wawili walikuwaga ndo enzi hizo za mapenzi bado, unajua tena penzi jipya nini. Kipindi hicho basi binti alipenda sana kukaa chini ya mti wa cherry, mti ambao basi mara nyingi Unadondosha maua mazuri sana ambayo pia huwa yana harufu nzuri.
将军万福。
Binti alienda akamsalimia kwa heshima sana General. Jamaa anataka kumshika tena. Sasa binti kila akikumbuka ile shughuli ya usiku ambayo jamaa alitoa pale show ya miaka 7. Hatari sana. Kawa naogopa. Lakini mwana akitagaga la kwake inabidi liwe.
陆云溪，
Kamuita Lu Yunxi.
这就是你死都要攀附的至
Hivi kwa nini hujachoshwa na hii familia ambayo inakudhalilisha namna hii?
多 年了，
Miaka 7 imepita sasa.
让你信。
Halafu pamoja na yote hayo hauruhusiwi hata kidogo kuingia tu hata katika ule ukumbi wa mababu.
小主爷，
Wana ukumbi mmoja unaitwa ukumbi wa mababu.
谁说你现在不能进去？
Mwambie sasa wewe unategemea nini? Binti haruhusiwagi kuingia huko na hamna mtu yoyote anaruhusiwa kuingia katika huo ukumbi. Wanaita Ancestral Hall, ni ukumbi wa mababu au nyumba ya mababu. Jengo ni jengo fulani ambalo linakuwa limejengwa katika kasri la kifalme, sehemu ambayo inatumiwa na familia ya hawa wanajiita Zhu family, kuhifadhi kumbukumbu za kifamilia. Anamwambia, yani siku zote wewe tangu uje hapa hawajatakaga hata mara moja kukuandikisha katika kitabu chao cha kifamilia.
关敬重，
Alafu bado unawaona hawa wa maana sana.
区区战功，
Unaona kitu ambacho wanajaribu kukufanyia wewe.
在为出生入死计，
Mimi nimehatarisha maisha yangu kwa miaka 7.
在你眼中竟如此不堪。
Hivi baada ya mimi kurudi hivi ndivyo ambavyo unanichukulia, sio?
一时心贵罢了。
Akamwambia, unajua hata hayo mafanikio ulionayo ni ya muda tu.
一 间猫狗，
Yaani wewe bado utakuwa kibaraka wao tu.
权势再盛又如何？
Haijalishi unajiona wewe una madaraka na mamlaka kiasi gani.
一样伸手一出气。
Kuna siku moja watakuhukumu kuuawa au watakufunga.
你父亲，
Nakwambia kabisa utaishilia kama baba yako. Akamwambia, we Lu Yunxi, unanichukuliaje mimi kwa mfano? Anamwangalia hivi kwa huzuni. Unajua mtu alienda vitani miaka 7 akapotea, mpaka ikasemekana naye alifariki, alifia huko na kikosi chake.
至少他能
Sasa narudi, alidhani mwanamke atakuwa anamthamini kwamba mume karudi, lakini unakuta dada kashabadilika na sasa kaolewa na mtu mwingine.
军功，
Lakini hata kama umeolewa, kwa nini unakuwa hivi?
所有的荣耀
Akamwambia, wewe sasa hivi una vyeo, una madaraka, una mamlaka.
的原因，
Mimi nilishajua wewe ulishaga kufa huko. Sasa kwa nini umerudi sasa hizi unafanya vitu kwa nguvu? Kwa nini unataka mimi niishilie vibaya kama ambavyo eh? Basi jamaa akamtuliza kidogo.
只有周家、
Kamwambia hawa familia ya Zhu
周艳玉
na huyu Zhu Zanyu
才能护我。
ndio watu pekee ambao sasa hivi wanaweza wakanilinda mimi, na katika maisha yangu yote naamini nikiwa nao hawa ndio nitakuwa salama. Binti baada ya kumaliza kuongea, unamwona jinsi kabisa anavyoogopa akiwa na huyu Shao Chui. Huyu ni ex wake, ni mwanaume ambaye wakati anaenda vitani ndo walikuwa ndo walikuwa wameoana, ndoa yao haina hata mwezi. Jamaa akaenda vitani, akamwambia mke wake, nisubiri nitarudi na mambo mengine yote yataendelea ikiwemo sherehe yetu ya ndoa na kila kitu. Jamaa akaondoka haraka haraka, kaenda vitani kule na kikosi cha jeshi, katoka huko kwenye kasri la kifalme. Wakafika kule, wanajeshi wote wakauawa, wale waliokamatwa, si unajua tena jeshi likizidiwa, wakakamatwa wale wengine wakachukuliwa kama watumwa. Jamaa naye akakaa huko uhamishoni kama mtumwa miaka 7. Sasa amekasirika, amerudi kwenye hii familia ambayo ni familia ya upande wa baba yake, yani huyo shangazi yake ambaye basi ndo Lady Zhu Kigagula yule. Upande wa baba yake. Sasa binti kaolewa, kaolewa na binamu yake. Kama unavyoziona zile picha pale mbele, basi jamaa akaanza kuziangusha moja baada ya nyingine. Hii ni nyumba ya heshima sana. Jamaa hiki anachokifanya ni kitu kibaya sana. Basi hii ni sehemu ambayo wanaita Ancestral Hall, ni ukumbi wa mababu au nyumba ya mababu, kwa maana ya kwamba ni jengo au sehemu ambayo inatumiwa na familia kuhifadhi kumbukumbu au heshima ama ibada za mababu zao. Ni mahala ambapo panatumiwa na familia fulani kuhifadhi rekodi za ukoo. Kwa hiyo ukifika hapo ndio unakuta kijitabu kile ambacho kinasema tangu mtoto wa kwanza aliyezaliwa kwenye ukoo ni nani mpaka wewe uliozaliwa leo unayetoka kwenye familia ya Mushi, Mariwa, Abdurazak. Wewe ni wa nani? Wa familia gani? Umezaliwa mkoa ngapi? Wa kwanza anaitwa nani? Hii ndio sehemu inahifadhi zile kumbukumbu. Sasa mchizi ameenda ameichoma moto. Yaani kule ndani amesababisha moto kule. Kwa hiyo vile vitu kule ndani vina nini? Vinateketea. Kumbuka mchizi ana hasira sana kulingana na kwamba Haipendi kabisa hii familia ya Zhu family, hii Zhu family. Ni kwa nini? Kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea. Kwanza baada ya kukuta binamu yake amemuoa mkewe ambaye basi yeye jamaa alimuacha uraia, lakini kutokana na jinsi ambavyo pia anaamini familia upande wa shangazi jinsi inavyomchukulia yeye. Lakini kuna kingine ambacho siwezi kukuambia sasa hivi, ila pia kuna kitu nyuma ya pazia ambacho kinamfanya jamaa kuwa na hasira sana, na ameshajua. Kwa hiyo anaamua sasa kufanya yote haya kurevenge. Sasa unaona Kigagula yuko pale ana mind kinoma. Shangazi anasema sasa sitoke mtu huko mpaka tujue yani asiingie mtu huko mpaka atakayetoka tujue ni nani kaingia kufanya yote. Mchizi kule ndani ameamua kula uroda tena na yule mwanamke Yunshi. Mwanamke akamwambia Yunshi, tuondoke huku tutateketea kwa moto wote, tutakufia huku. Chizi akamuuliza, na maana hutaki kufa hapa na mimi?
你不是答应过
Si ndio hivyo ambavyo umewahi kuniahidi mimi kwamba mimi na wewe tutakuwa pamoja milele na milele mpaka mwisho wa dunia? Mtoto wa kike akamwangalia hivi machoni akajua da, huyu jamaa kweli kaamua. Na huyu dada sasa kuna namna akimshikaga huyu jamaa analegea. Ali, anakuwa nani kama uji. Analegea kabisa. Moyoni akasema kama tukifia hapa kwenye moto,
我还不能爱你。
je, tutaweza kupendana tena kama zamani? Cha ajabu huyu bibi akamkumbatia vizuri jamaa. Alafu wakati jamaa anaenda mapokezi, mtoto midomo ikalegea kabisa.
不管
Mwana anajilia tu. Raha tu, unaambiwa anajiachia tu. Aise, weka mbali na watoto hii. Naomba tafadhali sio kama unaangalia hapo uko na watoto wadogo. Naomba tafadhali sana msije mkawaonesha watoto vitu kama hivi. Mchizi hapo ninavyokuambia hivi, hapo alivyomlalia hapo ni kwamba kitu iko nani kule. Basi ndio hivyo unaambiwa kwa namna hiyo. Huku juu dada anafurahia tu. Mchizi anaamua kula. Dada naye anampa ushirikiano. Nyie. Nyie. Ai. Ni mihemo tu kule ndani. Sasa moto unavyowaka vile joto ni kali. Lakini ni hatari sana kwa sababu mtazamaji ukiangalia hali sio hali. Sasa angalia huku nje jinsi ambavyo Yanyu anavyomlilia mke wake Yunshi. Sasa Yanyu sifa moja au basi sifa ambayo si nzuri kwake. Yaani ni kwamba katika familia yao yeye ni mtoto ambaye inasemekana kwamba yani ni legelege. Unaelewa eh? Nyori nyori. Chiushi mfanyikazi wa ndani ambaye basi anamhudumiaga Lady Lu Yunshi akawa analia, anaamini kwamba bibia labda kule ashateketea. Lakini baada ya muda kidogo mwamba mwenyewe General Chuyi akatoka na bibia Yunshi akiwa amembeba juu juu. Lady Zhu ambaye ni Kigagula, shangazi mwenye mambo mengi sana huyo mama, mwenye hila nyingi mbaya, anayeshirikiana na Crown Prince katika kuhakikisha hayatamwendea mambo vizuri Chao Shuyi. Anagundua sasa aliyekuwa kule ndani ni Chuyi. Akasema mke wangu huyu aligusa mshumaa kwa bahati mbaya ndio moto umetokea. Basi haraka sana mumewe akampokea. Muiteni Dr. Chen haraka aweze kumwangalia. Yule mtoto anaitwa Cha. Wewe ni anko mbaya. Kwa nini namdhalilisha mama yangu namna hii?
我们回房。
Mtoto analia. Basi baada ya hapo mumewe akamchukua hivyo hivyo tu kinyonge na nini. Kama nilivyosema, sifa mbaya aliyokuwa nayo Yanyu ni nyori nyori. Mtu ambaye anaonewa, yani hivi hivi mchana. Wewe imagine mtu anachukua mke wako anaenda anafanya naye anachotaka, alafu anamrudisha nyumbani jioni. Alafu jamaa ana cha kufanya, wewe unaonaje? Hebu niambie mtazamaji, ingalikuwa hii inatokea Magomeni Mapipa pale, mtu kachukua mke wa mtu anaenda naye anafanya anachotaka, eh?
了祠堂，
Alafu mwamba anajua, unafikiria nini kingetokea?
躺在外
Mama, hebu niambie huyu kwa nini anathubutu kwenda kufanya hivyo afu unamwangalia tu?
都给我！
Hebu funga mdomo afu tokeni hapa wote, ondokeni. Mama Kigagula Lady Zhu amekasirika, kafukuza wote. Sasa amekasirika kinyama. Akasema moyoni, amefanya yote haya.
到他知道祠堂里的秘密。
Au ndio kusema ameshajua siri iliyojificha humo ndani. Lakini General naye anamwangalia bibie mama yule pale, shangazi yake, kwa jicho kali kweli kweli. Hatimaye basi mumewe aliamua kumgangaganga kidogo, kutokana na kwamba bibie alikuwa ametoka kwenye moto. Ile ni ajali mbaya sana, kama ingeweza kutokea basi ina maana ya kwamba yani kama ingekuwa wameungulia humo ndani, Ingekuwa ni habari nyingine sasa hizi. Sasa amekuja kuamka vipi? Unajisikia vizuri?
烟需尽快排除。
Unajua umevuta moshi mwingi sana.
陈府已为你开了药，其射血。
Dr. Chen ameandika dawa na kuna dawa nyingine za kupaka, inabidi upake kwenye ngozi usije ukababuka. Sasa nataka kumkagua kagua, lakini nje pale anamuona kamanda yuko pale, anasikiliza kila kitu. Yeye yuko dirishani anasikilizia.
受到了惊吓，
Mume wake akamwambia, unajua Cha ameogopa sana.
缓一下。
Chuishi pia ameenda naye kwa sababu ya kujaribu kumweka mbali kidogo, mtoto ameogopa sana. Akamwambia, naomba nisaidie kitu kimoja. Bibi alikuwa anahitaji mume wake amfanyie kitu kidogo. Lakini mchizi ni king'ang'a. Yaani yuko hapo nje atoke, anasikilizia tu, jamaa akitoka aingia kale tena. Sasa mume wa mtu kaangalia bibi alikuwa kidogo amebabuka babuka. Kwa alikuwa anataka kumpaka dawa. Lakini sasa wanaheshimiana sana. Ila pia huyu jamaa ni mume bwege. Mnajuaga wale wanaitwa mume bwege. Ni mchizi ambaye yani hata kulala na mke wake tu kwanza, yani kwanza anaogopa. Yani mpaka aruhusiwe, yani mpaka mwanamke aseme leo utakula. Kwa unaona hata wakati ule alikuwa anampaka dawa pale. Huku nje kumbe kamanda naye alikuwa amekuja na dawa. Alikuwa anataka kuwahi. Alipogundua huyu jamaa Zoba ameweza kugundua wajibu wake kupeleka dawa na kumpaka bibie, akasepa zake. Chuma kinaitwa Stolen Love. Mtazamaji, nimeweka linki ya YouTube channel yangu mpya ambayo inaitwa Mr. Lukindo kwenye sehemu ya comment. Nimepini linki hapo. Hebu i-click link hiyo uweze kusubscribe katika channel yangu mpya inaitwa Mr. Lukindo.
还以为小
Wakati anatoka, jamaa akatoka kule ndani. Kwa hiyo kwa sababu wewe familia yako imekufa kwa moto, unataka sasa na yeye afie kwenye moto, si ndio? Unataka mke wangu afie kwenye moto? Ndio sasa akaanza kumsimulia. Unayemwona hapa mtazamaji, huyu ndiye mama mzazi wa mwanajeshi huyo Shao Chuyi. Siku hiyo moto uliwaka mkali, wakawa wametoka ndani, mama alikuwa bado kidogo angeteketea huko.
今日便可
Basi jamaa huyu anaitwa Yanyu akamwomba huyu mama, mama, naomba unipe mwanao huyo mkweo nimuoe. Huyu mama kumbe alikuwa ashaandika barua ya talaka. Akamkabidhi binti na alimkabidhi huyu, yani alimkabidhi huyu binti ambaye ndo mkwewe. Kumbuka huyu ndo mama yake na mwanajeshi yule. Sasa mwanae si alishafia vitani, ndivyo ambavyo walikuwa wanajua. Kwa hiyo mama alivyoona na yeye anapoteza maisha kutokana na hali iliyompata, akaamua huyu binti asiishi hivi kinyonge, kwa sababu mara nyingi kama ulishaolewa katika enzi hizo, lakini katika utawala wa zamani kabisa, mumeo akifa na wewe either ama utaolewa na ndugu, na kama hautapata ndugu wa mumeo wa kukuoa, basi utatakiwa kuuawa au kuuzwa utumwani.
其术也是他的意，貌似关系，
Ndio sasa anamsimulia, anamwambia mama yako siku ile aliandika talaka mwenyewe kwa mikono yake na akanikabidhi mkeo Yunshi.
凭什么他？
Na tangu siku hiyo basi mimi nikafanyaje? Nilimpokea huyu mwanamke kwa ajili, nikawa naishi naye na tumekaa miaka 7, tumezaa mtoto. Sasa unakuja sasa hivi unaanza kuingilia maisha yetu ambayo tumeshayajenga. Wewe unataka nini? Hebu move on sasa, eh? Yale mambo ya zamani yashapita. Mchizi alipokea ile taarifa kwa ugumu sana. Naona mambo ya mtazamaji. Basi ndio hivyo mtazamaji, picha linaendelea. Ilibidi jamaa apate muda wa kutulia kidogo akiwa anatafakari.
月儿，
Moyoni akawa anajisemea, Yun, kwa miaka yote hii kumbe ulikuwa unaishi na kazini yangu. Miaka 7 iliyopita. Moyoni anajitafakaria sasa. Kidogo wakati yuko hapo,
三哥，
akaja huyu anaitwa Prince Su. Huwaga wanaitana kaka.
祠堂密室内。
Na huyu ni msaidizi wake anaitwa Shuida.
周家与太子联手祸乱朝廷，
Sasa ameletewa taarifa na Prince Su kwamba inawezekana Crown Prince anafanya kushirikiana na baadhi ya watu kuhujumu vyakula vinavyoenda kambini.
疲倦就大仇得报，
Kwa hiyo wanatakiwa kuchunguza hilo tukio.
都在等这一日。
Unajua miaka 7 iliyopita Prince Su kuna mambo yaliyotokea, lakini Prince Su akamwambia usinisimulie, mimi naelewa kila kitu.
火 烧祠堂居，
Huyu Lu Yunshi alikuwaga mkeo na najua bado unampenda licha kuwa ameshaolewa na mtu mwingine. Mimi nakuhakikishia nitamlinda. Mwamba akachukua silaha yake. Akichukuaga hiyo silaha mwanangu, yani ujue hapo ni balaa. Silaha hiyo akiichukua ujue ni balaa. Sasa tazama hapa. Kama jinsi ambavyo unaweza kuona mtazamaji, Bibi alikuwa anahamishwa anapelekwa mahala fulani. Na aliyetoa amri hiyo alikuwa ni Lady Zhu Kigagula. Amri ilitoka kwa Crown Prince. Mbele wanakutana na Shao Chui, mwamba mwenyewe wa Umalila. Kakamata silaha yake. Akikamataga hiyo silaha ujue ni balaa tu. Ukiona wanajeshi waliovaa nguo za rangi ile kijani ile, ujue wanatokea kwenye Zhu family. Huwaga wanamlindaga pia Yanyu. Wakawa wanakuja wazima wazima. Angalia sasa ubabe ambao wako nao Shao Chui. Yeye anarusha mkuki wake, ukienda umeenda. Na wanajuaga kwamba jamaa akishika mkuki ni balaa. Kwanza akiupitisha vizuri unaweza kwa kukata kiwiliwili. Alafu kwanza ni mzito huo mkuki balaa. Yaani kwamba akiushika namna hii, akikupa wewe uushike uwezi. Yaani kwamba vile unaweza ukahisi umebeba bomba kubwa sana la maji. Sasa cheki sasa. Kawasomea ramani. Kitu akakiwasha kwenye mawe. Fasta kamalizana nao pale pale. Sasa kabaki mmoja. Wakati mwingine nikitafsiri hizi ni aje, waga natamani hadi niendelee tu. Lakini sasa ndo unakuta imeishia pale. I say picha ni kali sana jamani, au nyie mnasemaje? Nikutane na mtu anasema oh jamani sio kali. Wewe. Naenda kwenye channel yangu ya Michael Lukindo Mr Informer, kuna tamthilia nyingine kule. Ile na yenyewe ni balaa tupu yani. Na sasa ilikofika ndo yani ndio balaa. Nenda kaenjoy mtazamaji. Kuna picha moja kali sana nimeiweka pale. Tafadhali nenda kakae enjoy, tazama ile picha. Tazama ile picha enjoy. Nina uhakika utaipenda sana picha hiyo na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli mtazamaji, ikiwa utaifuatilia picha hiyo kwa umakini mkubwa. Nenda kaitazame, hakika ni kali kweli kweli. Nenda kwenye channel yangu ya Michael Lukindo Mr Informer. Fika pale kwanza subscribe, maana yake ile ndio channel yetu mama, ndio channel yetu kubwa kabisa ambayo hivi ninavyozungumza tayari tumeshatunukiwa pia tuzo na YouTube baada ya kufikisha subscribers 100,000. Sasa hizi zingine ndo tunaendelea nazo na zenyewe zikue kwe kidogo. Basi tutakuletea mwendelezo wa episode ya 3 kama unavyoweza kuona. Hapa studio kwetu tayari tuna episode zote. Kwa hiyo tunachofanya kwa sasa hivi ndo kwanza tumeanza kuupload hii, na tunatumai kwamba basi mtafuatilia mpaka tutakapoikamilisha kabisa mwisho kabisa. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Hilo ndio jina langu mimi. Je, wewe unaitwa nani? Unaitazama tamthilia hii, labda pengine unapatikana nchi gani? Uko nchi gani wewe, unapatikana wapi? Niambie kwenye comment, andika comment yako pale, niambie mimi naitwa hivi, niko nchi fulani, au basi niko Tanzania, niko mkoa fulani, niambie. Tufahamiane uzuri eh? Na hapo basi katika sehemu ya comment, unapo comment chini hapo, nimepini linki ya channel yangu mpya ya YouTube inaitwa Mr Lukindo. Nenda katika YouTube channel hiyo, subscribe hapo, kuwa na mimi sambamba. Wakati wowote usishangae nimedondosha kitu jiwe. Nafanyaga hivyo sana, surprise mimi ni wakati wowote tu. Nenda ni support, subscribe kwenye channel hiyo, mambo yapate kuwa mazuri. Haya mtazamaji, Stolen Love itaendelea kwenye episode ya 3, ladies and gentlemen, ndio tumefika tamati katika episode hii. Ninatumai kwamba unanielewa nikisema tumefika tamati. Wale wote ambao wanapenda tamthilia zangu nyingine ambazo sijawahi kuziweka katika YouTube channel yoyote, manake zipo tamthilia nyingine ambazo huwa tunakuwa hatujapata bado copyright zake, kwa hiyo hatu upload kwenye YouTube mpaka tupate copyrights. Kwa mfano kuna tamthilia inaitwa Mistaken Love, inafanana kidogo na hii lakini haiko hivyo moja kwa moja. Nimeitafsiri hiyo tamthilia pia kwa lugha ya Kiswahili yote kabisa, iko yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama unahitaji hiyo, naweza kukuchaji shilingi 5,000 tu nikakutumia yote, ama wewe ukajiunga katika group kwa shilingi 5,000 ukaenjoy kuipata yote. Kwa hiyo ni cheki kwenye group langu la WhatsApp moja kwa moja ili upate kuenjoy. Upate kuenjoy. Tazama Mistaken Love ni moja kati ya tamthilia bora sana. Kuna tamthilia nyingine nimetafsiri inaitwa Last Princess na yenyewe ni balaa tupu. Zote hizo ni kali sana. Ukilipa 5,000 naweza nikakupa moja kati ya hizo, wewe utachagua. Kuna tamthilia nyingine inaitwa Imperial Hair, ni kali kweli kweli. Na kuna hii ambayo nimeianza sasa hivi ambayo ni mpya inaitwa Stolen Love. Basi tutaenda moja kwa moja mpaka tutakapofika tamati ili tuendelee kuenjoy. Tukutane kwenye episode inayofuata.